Wanadamu wana njia za kuwasiliana, na hiyo ndio inamtofautisha na wanyama. Huenda wanyama wana za kwao, lakini mwanadamu anazungumza. Mwanadamu anaweza kufanya urafiki na wengine. Mwanadamu anaweza kuwa na mawasiliano kutoka kwenye nyumba, kwenye jamii, hata nchi na nchi, serikali na serikali. Na katika nchi yetu si tofauti, tunazo njia za mawasiliano, za kupeana habari, za kuweza kujua hiki ama kile kimetokea, za kuweza kujua fursa pia katika jamii. Sasa katika njia zetu za mawasiliano tuliokuwa tumeizoea sana kwa miaka mingi, mawasiliano yalikuwa yanatolewa kwa njia ya redio. Baada ya redio ikawa kwamba maendeleo yakawa yanaleta vile vile taaluma mbalimbali ama teknolojia hasa ikaboreshwa, tukaweza kupata television. Tanzania hatukuanza na televisheni muda mrefu, hata hapa bara Zanzibar ndio walianza, lakini mwishoni pia ikaruhusiwa hapo, watu wakawa wanaona televisheni sana, ama kwa Kiswahili tunasema luninga. Baada ya luninga, sasa hivi tumekuwa tunakwenda na dunia, maendeleo yanavyokwenda, na sisi hatukuachwa nyuma. Kuna mitandao imekuja, internet, zimekuja blog, kumekuja mitandao ya aina mbalimbali, mpaka mitandao ya kijamii. Mimi leo napenda kuzungumzia mitandao yetu ya kijamii tuliyokuwa nayo hapa, hasa hapa Tanzania. Mitandao hii imeruhusiwa kabisa na watu wanaruhusiwa kusema, kuwasiliana, hata ukitaka ukae kucha kwenye kompyuta yako ama kwenye simu yako, ruksa, wala haina kero. Bora kwenye ule utaratibu na sheria, usihalifu sheria za nchi. Kuna vinavyoruhusiwa, kuna visivyoruhusiwa, kwa sababu jamii ni watu wengi, si mtu mmoja. Na jamii ina watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo sheria hizo na kanuni zimewekwa, lakini kama ninavyosema zilikuwa zikipindishwa sana. Kulijitokeza mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Kwa hiyo mamlaka ya mawasiliano Tanzania imekuja na sheria ya kusajili hii mitandao ya kijamii, hasa hizi TV ambazo tunasema online TV. Zinaposajiliwa, mtu ukafahamu kwamba hii ni ya mtu fulani, basi ni rahisi yale maudhui yanapokuwa yamevunjwa, yule mtu akaweza kupatikana, akaambiwa pengine mbona imekuwa hivi, akapewa onyo au mambo mengine. Na yeye vile vile anaelezwa kwamba hili linaruhusiwa, hili haliruhusiwi.
Jina langu naitwa Andrew Kisaka, mimi ni afisa mkuu idara ya utangazaji, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hivi leo ningependa kuongelea masuala ya maudhui katika mawasiliano kwa njia ya mtandao. Labda nianze kwa kuzungumzia hili neno maudhui. Ni neno ambalo tunalitumia sana, lakini ni vyema watazamaji wetu na wasikilizaji wetu tukawa na uelewa mpana wa neno hili maudhui. Kwa Kiingereza wanaliita content. Maudhui inaweza kuwa ni picha ya mnato, ni maudhui. Yanaweza kuwa ni picha jongefu, yanaweza kuwa ni takwimu au alama yoyote, lakini ikiwa na ujumbe fulani. Kwa hiyo katika kanuni zetu zinazosimamia sekta ya utangazaji, hivyo ndivyo neno la maudhui linavyotafsiriwa katika sekta ya mawasiliano. Sasa kuna mawasiliano kwa umma ambayo yanatumia redio, yanatumia televisheni, lakini vile vile hizi redio na television zinatumia majukwaa mbalimbali katika kuwasiliana. Majukwaa haya yanaweza kuwa ni mitambo iliyojengwa ardhini, au yanaweza kuwa ni kwa njia ya satellite, au yanaweza kuwa kwa njia ya kebo. Lakini hivi karibuni kuanzia miaka ya 2000 kumekuja teknolojia mpya ya mawasiliano ambayo tunaita internet, au kwa Kiswahili fasaha ni mawasiliano au utoaji, uwasilishaji wa maudhui kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo sekta hii ya utangazaji imeshuhudia mabadiliko makubwa sana baada Ya kuja kwa mkongo wa taifa na kitu tunachoita 4G, nafikiri wengi tunakisikia, ambacho kimeongeza kasi ya mawasiliano na kufanya upashanaji wa habari au matumizi ya vyombo vya habari kwenye mtandao kuongezeka kwa kasi. Kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano, yani mamlaka ya mawasiliano, kazi yake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi bora na salama kwenye njia zote hizi za upashanaji wa habari.
Kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kina sheria na kanuni zake. Tukichukulia bahari mathalan, ina maji kupwa, ina maji kujaa, na vile vile kwa wakati wake maalum. Tunaona jua, tunajua jua kabisa linatoka mashariki linazamia magharibi. Ikitokea siku lianzie magharibi na lizame mashariki, itakuwa ni kioja cha dunia nzima. Kwa hiyo vitu vinakwenda kwa mtiririko fulani ambao unaleta amani, unaleta taratibu inayopendeza ama inayoongoza kila kitu. Ukichukulia familia kwa mfano, kwenye familia baba na mama wanakuwa na sheria zao au na kanuni zao kwa wao wenyewe pamoja na kwa watoto wao. Kwa hiyo kila tunachokifahamu katika maumbile haya kinaongozwa na utaratibu wa aina fulani.
Katika mawasiliano kwa njia hizi tulizokuwa nazo katika miongo mingi, hawa waandishi na watangazaji wamekuwa na miko na maadili yao ambayo wanatakiwa wayafuate katika upashanaji na utoaji wa habari. Maadili yale yale ambayo wanayatumia katika upashanaji kwa njia ya redio na televisheni ndio hayo hayo tunayashuhudia yamewekwa vizuri sana katika kanuni zinazosimamia mawasiliano au huduma za maudhui kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo yote hii inawapasa wazingatie maadili na taaluma ya uandishi ambayo ni kwa ajili ya mawasiliano kwa umma. Kwa mfano, napoangalia kanuni hizi mbili, na kanuni mbili hapa, moja ni ya maudhui kwa njia ya mtandao, lakini nyingine ni maudhui ya redio na televisheni. Kwa mfano, masuala ya lugha, lugha zinazoumiza, kuonyesha picha za ngono hasa kwenye televisheni. Kanuni ya 12 inazungumza hayo hayo. Maudhui ambayo yasiyofaa kwa watoto, picha za utupu zipo kwenye makatazo haya. Ubaguzi au lugha za jinsi mbalimbali ni kitu ambacho hakikubaliki katika jamii. Ubaguzi unaoleta masuala ya kidini ambayo yanachochea na yanaleta chuki katika jamii ni mambo ambayo yamekatazwa. Lakini vile vile faragha, masuala ya faragha yameongelewa katika hii njia ya kawaida tuliyokuwa tunatumia, kwamba kila mtu anahitaji faragha. Usichukue masuala ya faragha ya mtu fulani ukayaleta hadharani kwenye redio na television. Masuala haya haya kanuni hiyo imeongelea vile vile kwenye redio na televisheni, kwenye majukwaa haya mengine. Kwa hiyo ukisoma kanuni namba 11, ukisoma kanuni namba 12 ambayo inazungumzia masuala ya kuwalinda watoto kutokana na maudhui mabaya, yote haya yako kwenye maudhui kwa njia ya redio na televisheni, ndio hayo hayo tunayaona katika kanuni hizi za maudhui kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kwa ujumla utaona kwamba lengo kubwa si kubagua haya majukwaa, lengo ni kuhakikisha kwamba kanuni zetu zinasimamia huduma bora salama kwa jamii bila kuleta chuki, lakini kuwaleta Watanzania pamoja ili waendelee kuwa na amani na mshikamano katika kujenga taifa.
Mara nyingi sana sheria inapotokea, la kwanza linalojitokeza, hasa watu wakiwa hawajaielewa vizuri sheria hiyo, kwanza ni kuanza kuichukulia katika hali ya hasi zaidi. Lakini baadaye hata nyumbani mtoto akipewa sheria hapendi kwanza ile sheria anayopewa, lakini baadaye anakuja kuona kwamba ile sheria inamfaa.
Lakini tukumbuke kwamba hata katika katiba ya nchi ya Tanzania, katiba yetu ibara ya 18 kifungu A na B kinasema, ile A inasema kila raia anaruhusiwa kutoa habari bora asihalifu sheria. Na B inasema kila anayehabarishwa, yani kila raia ana haki ya kupokea habari bora haihalifu sheria. Yani pana ile kama kwenye mabano, bora asihalifu sheria. Sasa sheria kama haihalifiwi, hakuna tatizo. Mtu anaweza akapata uhuru wote wa kuhabarisha ama kuhabarishwa, lakini akizingatia sheria na kanuni za nchi. Hebu tuwasikilize jamii wanasemaje kwenye hili.
Kwa upande wangu mi naona hizi sheria za kudhibiti mitandao ya kijamii ni wakati mwafaka kuja na kufanyika kwa sasa kwa kweli, kwa maana kumekuwa na kujiachia sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukizingatia mitandao ya kijamii ina impact kubwa, kwa sababu taarifa zinasambaa kwa kasi sana. Kwa kukiwa na taarifa zozote ambazo sio za ukweli, za upotoshaji kwa mfano, zinaweza zikaenda kwa kasi sana na pia zikaleta mtafaruku kwenye jamii. Lakini kwa upande mwingine ningesema matumizi ya mitandao ya jamii ni mazuri kwa sababu yana watu ambao wako watu wanatumia vizuri mitandao ya kijamii, wanafanya biashara, wanaposti vitu ambavyo ni vya maana kwa maana ya biashara. Wengine wanatumia kupata habari kama hivyo. Kwa hiyo hiyo sheria ikija itakapodhibiti wale ambao watakuwa wamesajiliwa na wanajulikana kabisa, itakuwa ni rahisi kudhibiti matumizi na kupata kile ambacho kinatakiwa katika mitandao ya jamii.
Kuhusiana na usajili wa bloggers na online TV na mitandao mingine ya kijamii inayotumika online, nahisi ni jambo ambalo ni zuri au jema, sio tu kwa kuweza kusimamia au kuhakikisha kwamba vitu vinavyorushwa na kutumiwa mitandaoni ni vyema, lakini vile vile itawasaidia hawa wenye hizi blog na TV kupata ile recognition au utambulisho au kujulikana kwa jamii kwamba jambo fulani ilikuwa na umuhimu kiasi fulani na kikubwa kiasi hichi na kilileta impact fulani, alokifanya ni fulani fulani na fulani. Kwamba ile recognition ya hawa watu kupata au kupata credit kwa mambo wanaoweza kuongeza na kusaidia jamii itakuwa ni muhimu sana na kitu kizuri sana kuwasaidia na kuwa motivate kuendelea kufanya haya mambo.
Mimi kwa upande wangu naona hili swala ni jema na nashukuru serikali kwa kufanya usajili pamoja na kuregulate hizi blogs, mitandao ya kijamii pamoja na social network zote kwa ujumla, kwa sababu vitu kama hivi vinavyokuwa vimesajiliwa vinampa Mtanzania au vinampa mtu yoyote uhuru na nguvu kwamba ninapoingia kwenye mtandao fulani, habari ninayoipata ni habari ya ukweli na ni habari ambayo sio ya uongo. Au tukiangalia mitandao ambayo haijasajiliwa, kipindi watu wanafanya mitandao hawajaisajili, tulikuwa tunapata mambo mengi sana, tunapata vitu vingi ambao ni habari za uongo. Na bahati mbaya kwenye hii mitandao ya kijamii kila mtu mwenye simu anaweza akaingia akaona, anaweza akaingia mtoto yuko chini ya miaka 18 akaangalia, anaweza akaingia mtu mzima. Kwa maadili kidogo yalikuwa yamepungua kwa kweli kutokana na kutokusajiliwa kwa hivi vyombo.
Kwa majina naitwa Krantz Charles Mwantepele, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Concept. Concept ni creative agency ambayo tunatoa ushauri katika masuala ya mitandao ya kijamii, masuala ya masoko, matangazo na mahusiano kwa umma. Na vile vile mimi ni katibu wa Tanzania Bloggers Network, ni chama ambacho kinahusisha watoa maudhui mitandaoni kuanzia bloggers na watu ambao wana YouTube channels kama online TV na radio vile vile. Na mara zote nimeweza kukutana na vijana mbalimbali katika kuhamasisha kuhusu mitandao ya kijamii na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kupata fursa nyingi nyingi na kuweza kutengeneza biashara kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Kama ilivyofahamika kwamba mitandao ya kijamii kwa sasa ni sehemu kubwa zaidi ambayo inakuwa kwa kasi hapa nchini kwetu na imeweza kutengeneza fursa nyingi sana kwa vijana, mimi nikiwa mmojawapo. So mimi nianza kama mmoja wa watumizi wazuri sana wa mitandao ya kijamii na nimeweza kuitumia mitandao ya kijamii kama kuweza kujitangaza, lakini vile kuweza kujifunza mambo mengi ambayo yameniwezesha kuweza kufungua kampuni kama Concept na nikaajiri vijana wenzangu. Na tukiongelea katika swala la usajili wa online content producers ambao sasa hizi tunatakiwa kusajili kutokana na kanuni ambazo zimesainiwa na waziri husika wa habari, ni kitu kizuri sana ambacho sisi kama watoa maudhui na ni watu ambao tunafuata maadili ya Kitanzania tumefurahi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika mtandao wa kijamii ambayo yalikuwa haendani na jinsi ambavyo maadili yetu na mila zetu za kawaida.
Lakini kitu kikubwa zaidi, kuweza kusajiliwa na kuweza kufuata zile kanuni zinatufanya hata sisi bloggers au watu wa maudhui mitandaoni kuweza kuheshimika kwa namna kubwa zaidi, kwa sababu baadhi ya watu wa maudhui mitandaoni walikuwa wanatufanya sisi watu wa maudhui tuonekane wote hatuwezi kufanya biashara nzuri na makampuni na watu ambao wanaweza kufanya vitu vizuri. Kwa kuanza kutambulika ni kitu kizuri sana, kwa sababu inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo mitandao ina nafasi kubwa sana ya kuhabarisha, kuelimisha na vivyo kuburudisha, lakini bila kuweza kupingana na sheria na kanuni za nchi ambazo zimewekwa. Kwa ni kitu ambacho vivyo nawahimiza watu wote ambao wanatoa maudhui mtandaoni waweze kupata nafasi ya kujisajili, lakini licha ya hivyo kuzisoma zile kanuni na kuzielewa. Lakini tunaamini kwamba kupitia kanuni hizi kwanza zitatufanya watu watoa maudhui mitandaoni, bloggers, watu wenye online radio, watu wenye online TV na watu wanaotumia mitandao ya kijamii kiujumla, tuweze kuheshimika na itumike kama ni sehemu ya kutengeneza thamani katika maisha yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama tukiweza kupata nafasi ya kuzifuata kanuni kama zilivyo ambazo zina uzuri wake kwa asilimia kubwa, nadhani kwamba Tanzania tutapata Tanzania mpya na Tanzania bora sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunaweza kujifunza watu wenzetu kupitia nje ya nchi wanafanya vipi katika masuala ya viwanda. Lakini licha hivyo kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, maendeleo, teknolojia mbalimbali, habari ambazo tunazipata kupitia mitandao ya kijamii ambazo zina manufaa kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kwamba tuangalie jinsi gani ambavyo tunatumia mitandao ya kijamii katika ubora ambao unatakiwa, na vivyo katika kufuata kanuni na misingi ambayo imewekwa na serikali na mamlaka husika ambazo zinasimamia mawasiliano kwa umma.
Hapo mwanzo nilizungumzia kuhusu usajili kwamba hii mitandao ya kijamii hasa blog za watu binafsi pamoja na televisheni zilizokuwa online zisajiliwe. Sasa huenda ndugu mtazamaji, unaweza ukajiuliza tunasajili vipi? Ama nasajili wapi? Hebu tumsikilize mtaalamu ambaye amebobea kwenye eneo hilo.
Jina langu ni Francis Mihayo, ni mhandisi mamlaka ya mawasiliano katika idara ya sheria. Naomba nitoe mwongozo jinsi ya kusajili kwa watoa huduma za mtandaoni. Mamlaka ya mawasiliano imerahisisha kwa mtoa huduma wa maudhui mtandaoni kokote aliko hapa nchini, anaweza kusajili kwa kupitia mtandao. Usajili wote unafanyika kwenye mtandao. Kinachotakiwa kwanza, kabla ya kuingia kwenye mtandao wa TCRA ambao ni www.tcra.go.tz, ni lazima mtumiaji au mtoa huduma wa maudhui ni lazima aandae vitu vifuatavyo. Kwanza, lazima awe amesajiliwa na TRA kwa maana ana TIN certificate. Halafu akisha kuwa na TIN certificate, kitu kingine ni lazima apate certificate kutoka BRELA, kwa maana kwamba ile jina la ile kampuni liwe limesajiliwa BRELA. Pia akishapata hicho, anatakiwa pia awe na kitambulisho kinachoweza kutambulika. Kuna vitambulisho vingine ambavyo haviwezi kutambulika, lakini kwa mujibu wa sheria ni kwamba vitambulisho vinavyotambulika viko vitambulisho vitano. Cha kwanza ambacho kinatambulika ni kile kitambulisho kinachotolewa na NIDA. Vile vile ni kile kitambulisho cha mpiga kura cha pili. Cha tatu ni kitambulisho ambacho aidha ni pasi ya kusafiria, pasi ya kusafiria kwa maana ya passport. Na cha nne ni kitambulisho cha leseni ya udereva ambapo kama ni dereva. Na cha tano, kama ni mtu anasajili kutoka Zanzibar, ni lazima awe na kitambulisho cha ukazi wa Zanzibar. Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho mojawapo ya hivi vitambulisho, inabidi ukitoe kopi. Ukishatoa kopi, unachotakiwa sasa ni kumtafuta mwanasheria. Mwanasheria lazima avithibitishe hivyo vitu, kwa sababu unafanya mahali ambapo mamlaka haiwezi kukuona. Kwa ni kweli lazima upate uthibitisho wa mwanasheria. Ukishapata uthibitisho wa mwanasheria, unachotakiwa sasa ni kuja sasa kwenye website ya TCRA. Ukisha login kule ndani, unachotakiwa sasa ni kufuata ule utaratibu wa kujaza. Lakini wakati huo huo lazima kati ya viambatanisho kinachohitajika ni CV. Kwa maana ya kwamba kama ni mtoa huduma labda tuseme na blog ya kwangu ya peke yangu mimi mwenyewe, Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitahitajika kuambatanisha CV yangu. Lakini endapo kuna hii blogu au TV, online TV ni ya kampuni, maana yake tutahitaji uambatanishe pia CV ya staff wako ambao watakuwa wanafanya kazi ya kurusha zile habari kupitia kwenye mtandao. Lakini vile vile kwa sababu ni kampuni, tutahitaji uatachi, kuna nafasi ya kuatachi shareholders, kwa sababu ile kampuni ile maana yake ni kwamba tayari itakuwa imesajiliwa na ina shareholders ambao wanajulikana. Kwa hiyo tutahitaji uatachi kabla ya kukamilisha usajili. Ukiwa kwenye hiyo website, mkono wako wa kulia pale juu utakutana kuna neno limeandikwa Online Content Application. Unabofya kwenye hiyo neno Online Content Application. Ukishabofya utakutana na ukurasa ambao una maelekezo mbalimbali. Kwanza kuna maelekezo ambayo inasema ni online content services, yani zile services ambazo zinastahili kusajiliwa. Chini yake utakutana na bank payment accounts. Kwenye bank payment accounts pale ni accounts ambazo zimewekwa na mamlaka ya mawasiliano kwa ajili ya mtoa huduma huyo anatakiwa kulipia gharama za usajili pamoja na gharama za leseni. Ukishatoka hapo unakuja kwenye regulation and fees. Ukiklik hapo kwenye regulation and fees utakutana na licensing regulation kwa maana ya online content regulations ya 2018. Hiyo ndio inayopelekea usajili ufanyike wa watoa huduma mtandaoni. Kwenye online content regulation vile vile chini yake ukifungua hiyo utakutana kuna zile gharama za usajili. Zile gharama za usajili naomba nizifafanue kama ifuatavyo. Ziko za aina tatu. Gharama ya kwanza ni ile ambayo inawahusu wenye mitambo sasa hivi wanaoweza kutoa huduma, kwa maana tayari wana redio ambazo achilia kuzisikiliza kwenye mtandao, tunaweza kuzisikiliza kwenye vyombo vyetu, kwa maana ya kutune ile channel ukaisikiliza. Vile vile kuna television. Television ni wale ambao waliopo wanaoonekana kwenye vingamuzi vyetu. Kwa hiyo hiyo kategori ya kwanza ni wale ambao kama nilivyosema wanaweza tukawasikiliza. Kwa hiyo hao watu wa huduma wametengewa katika fungu lao. Wanachotakiwa wao ni kulipa application fee ya shilingi 50,000. Tukishaangalia ile documentation yao kwamba wamesubmit kama vile vyeti nilivyosema mwanzoni pale, wamesubmit kwa uzuri zaidi, tunachokiangalia kama iko sahihi, tunawapa kitu online approval. Online approval maana yake tunakwenda kwenye process baada ya kuwa ameapply, tunaenda kwenye process, akishapata online approval, kinachotakiwa sasa yeye atapata tena nafasi ya kwenda kulipa initial license fee ya shilingi 200,000. Hao ni wale ambao tayari wana mitambo iliyosimikwa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali, ukiachia na huduma za kwenye mtandao. Sasa tuje wale wengine ambao sasa wao yani hana mtambo wote ambao unatumika kwa ajili ya kurusha. Yeye anaweza akawa na kompyuta yake pale na kamera yake na simu nyingine, anatengeneza maudhui yake, kisha anayachukua yale maudhui anayoweka kwenye mtandao. Wale pia wanaunganika na grupu pia la majukwaa mtandaoni, kwa maana tunaita majadiliano, majukwaa mtandaoni tunaita forums. Vile vile wanaunganika pia na wale ambao wenye blog. Kwa hiyo wenye blog zao wanaweza kukusanya habari na kutupia kule, wao wako kwenye hilo kundi lililosalia. Sasa wale wanalipa online application fee ya shilingi 100,000. Tukishaangalia documentation zake zote zimekaa vizuri, kinachofuata akishapata approval, online approval. Akishapata approval, kinachofuatia sasa atatakiwa kwenda kulipa annual license fee ya shilingi 1,000,000. Kwa hiyo akilipa leo, maana yake ni kwamba kinachotakiwa mwakani tarehe kama ya leo inapofika ni lazima awe amelipa shilingi 1,000,000 nyingine. Leseni hizi tunazozitoa ni za muda wa miaka 3. Kama nilivyosema, ukishafungua pale utapata haya maelezo ya annual license fee, lakini wakati huo huo mtumiaji sasa wa kwanza kabisa hajawahi kuingia kwenye hii system ya kuomba huduma ya kutoa online services, atakutana na hii ukurasa huu. Ukurasa huu kuna mahali inamwambia aweke email account pamoja na password.
Hawezi kuwa na hiyo email account pamoja na password, lakini tumempa option pale kwamba kuna neno pale chini limeandikwa "I don't have an account, create", sina account, tengeneza ya kwako. Kwa hiyo ukikliki pale itakupa nafasi ya kujaza jina la kwako, email yako, password na kuirudia. Ukishaweka pale, chini yake kuna nafasi inakwambia create now. Ukiwa create, maana yake tayari utakuwa umejiunga kwenye mfumo huu wa usajili kwa njia ya mtandao. Unachotakiwa sasa baada ya kuwa umeshaingia huku kwenye mfumo, kinachofanyika sasa ni kwenda pale kushoto kwako pale juu, utakutana na neno lina apply license now. Apply license now manake kila stage ya kwanza utakayoanza nayo itakuwa imekuonyesha kwamba uweke jina la blog yako au online TV au online radio kulingana na muombaji matakwa yake atakayokuwa ameamua kuombea. Kwa hiyo ukiingia pale, kile unavyojaza unavyojaza unavyojaza, utakapokwenda itakwambia sasa submit. Ukisubmit itakuletea ukurasa unaokuomba uattach bank payment slip. Bank payment slip ni ile ya application. Kwa hiyo bank payment slip utakuwa tayari umeshalipa, kama unalipa una qualify kulipa 50,000 au una qualify kulipa 100,000, tayari utakuwa umeshalipa. Ukisha kuwa umelipa, unaiskani ile certificate ya bank payment slip, halafu una iattach. Ukiattach itakwambia submit tena. Ukisubmit, sisi tutaona muda huo huo, tunaona, tunaangalia certificate zako ulizoattach, tunaangalia kama ziko certified na mwanasheria, kama zinakidhi viwango. Kinachofanyika ni kukupa approval online. Ukishapewa approval, utapata notification kwenye email yako kwamba your application imekuwa imekubalika. Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe sasa kwenda kulipa ile fee ya mwaka mmoja ya kuanzia ambayo ni shilingi 200,000 kwa wale ambao wana mitambo tayari inafanya kazi, na wale wengine ambao wasiokuwa na mitambo inayofanya kazi wanatakiwa kalipe 1,000,000. Asanteni.
Tumepata maelezo ya kushiba kabisa kutoka kwa wahusika, maafisa wahusika wa mamlaka inayohusika ambao ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Vile vile tumepata bahati kwa siku ya leo kuweza kuongea na wanajamii. Wametueleza kumbe inavyoelekea pana matokeo mengi chanya katika kusajiliwa kwa mitandao ya kijamii. Na usajili huu umetokana na kanuni za maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2018. Nini kinachosajiliwa basi? Unaweza ukajiuliza, ni mitandao gani? Ni mimi nikiingia kwenye mtandao inabidi nijisajili? Ama mimi nikiingia kwenye blog kutoa mchango wangu inabidi nijisajili? La hasha. Kinachosajiliwa hasa ni blogs, web blogs, forums ama majukwaa ya mtandaoni, vile vile simulcasting, televisheni na radio ama televisheni na radio online. Hivi ndivyo hasa vinavyosajiliwa. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mmojawapo ambao unavyo hivi tayari unaweza kwenda kusajili, ama unatarajia unaweza vile vile kwenda kujisajili, na huna lazima ya kwenda TCRA, la hasha. Unaweza ukajisajili nyumbani kwako kwa kutumia tu kompyuta yako. Mambo yote haya yanafanyika online, kimtandao. Mambo ya mitandao yanafanyika kimtandao, teknolojia ilivyokuwa na maendeleo makubwa. Na vile vile tuliyoyasikia karibu yote pale ama yote kwa ujumla wake yanaonekana ni mazuri tu, yenye matokeo chanya kabisa. Yote yaliyosimuliwa, biashara, elimu, fani mbalimbali, kuhabarishana. Lakini kuhabarishana tu kuwe na faida. Nchi zingine wanapata faida kubwa sana kwa kutumia mitandao hii ya kijamii. Kipindi hiki ni endelevu, kitakuwa kinarushwa kila siku ya Ijumaa. Usikose kukitazama.